Hayo yakiendelea, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imewakamata watuhumiwa waliojihusisha na vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha mchakato wa kura ya maoni inayolenga kuwapata wagombea udiwani na ubunge katika vyama vya siasa kwenye majimbo yao. Kukamatwa kwa kunafuatia taarifa kutoka kwa baadhi yao juu ya kuwepo kwa baadhi ya wanasiasa wakiwemo wabunge na mawakala wanaojihusisha na vitendo hivyo, ambapo TAKUKURU iliweka mitego na kufanikiwa kuwanasa baadhi ya wabunge, madiwani pamoja na mawakala wa wagombea. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkuu TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Dennis Mwizarubi amebainisha kwa jumla shilingi milioni 1.6 zimekamatwa kutoka kwa watuhumiwa wao, huku baadhi ya fedha hizo zikiwa tayari zimegawiwa kwa wapiga kura ambao uchunguzi bado unaendelea.
Lakini TAKUKURU inataka iseme kwamba haitamwonea haya mtu mtiania yeyote au mgombea yeyote wa chama chote cha siasa. Tutakamata, tutaangalia huyo anatoka chama gani au ni mgombea wa chama gani. Tutakamata wote ambao wataenda kinyume na kifungu cha 21 cha sheria namba 6 ya mwaka 2010 ya gharama za uchaguzi.